Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na mimi ni Sis.Mariam. Kama mnavyojua, mkiniona munaona hadithi. Karibuni. Hadithi yetu ya leo inahusu mvuvi. Hapo zamani za kale paliondokea mvuvi mmoja aliyekuwa anaitwa Ahmad. Ahmad alikuwa akiishi yeye, mke wake pamoja na mtoto wake mmoja. Sasa katika kuvua kwake Ahmad, ikafika wakati ikawa hapati samaki kwenye uvuvi wake, na yeye alikuwa akitegemea hao samaki kama kipato chake, maana alikuwa akimaliza kuvua anaenda kuwauza sokoni apate pesa ndo ailishe familia yake. Sasa ikawa imefika ule muda hamna samaki, maskini mke wake na mtoto wake ikawa wana njaa sana. Ahmad mawazo yakampiga, ikawa anashangaa, mimi mtoto wangu na mke wangu watakula nini? Siku hizi hakuna hata samaki na mimi sina pesa, sijui nitatoa wapi pesa. Maskini ikawa hana huzuni, hana raha. Sasa siku moja mwenyewe ikawa ameenda zake msikitini. Akatembea polepole akielekea msikitini, lakini mawazo yamemjaa kwenye akilini mwake. Hana furaha, mpaka saa ingine utamwona machozi yamtoka. Alipofika msikitini, imamu wa msikiti akamuuliza, Ahmed, kwani una nini? Una shida gani ndugu yangu? Mbona wasikitika, wahuzunika na pia machozi ya kutoka, shida yako ni gani? Ahmad akamwelezea yule imamu, akamwambia, mimi nategemea samaki kama kipato changu, na sasa hivi hamna samaki na sijui nitawalisha nini watoto wangu, na sijui nitawalisha nini mke wangu na pia mtoto wangu maskini, na sasa hivi wana njaa, na mimi hata sina mahali kwingine naweza pata samaki ama pesa ndio nipate kuwalisha familia yangu wasilale njaa. Yule imamu akamwambia, usijali Ahmad, wewe ukienda zako kuvua samaki tawakkal tu, anza na bismillahi, inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki na riziki. Akamwambia asante imamu. Huyo mwenye akatoka akaenda zake kuvua. Alivyoenda kuvua, kama venye imamu alimuelezea aanze na nini? Aanze na bismillahi, na yeye akaanza. Akaenda mwenyewe akavuta, akarusha ile neti yake, akaanza bismillah. Mara kidogo kidogo akamshika samaki mkubwa sana. Akafurahi, akasema alhamdulillah, leo angalau mke wangu na mtoto wangu watapata chakula chakula. Mwenyewe akaenda zake sokoni, akaenda akamuuza yule samaki, angalau akapata pesa. Ile pesa aliyoipata akaenda akanunua nini? Akaenda akanunua mkate. Mwenyewe akaenda sasa yuelekea nyumbani kuwapelekea mtoto wake na mke wake. Alipofika njiani akapatana na watu wengine wenye kuomba, ilikuwa ni mama na mtoto pia. Wakaanza kumwomba, tafadhali, samahani, twakuomba utupe na sisi chakula, hatujakula na tuna njaa na hatujui tutapata wapi chakula. Sasa Ahmad akafikiria, jamani, mimi pia mke wangu na mtoto wangu wana njaa, hawajakula, nitafanyaje? Akakaa akafikiria, lakini sasa yule mama na mtoto wenye walikuwa wanamuomba Ahmad walikuwa washaona ule mkate na wanauangalia ule mkate. Ahmad akawahurumia akasema chukueni. Akachukua. Alafu kumbuka na yeye alikuwa hana kitu, na mke wake na mtoto wake kule pia wana njaa. Haya, akawapa, akaenda zake. Ahmad mwenyewe venye njiani yuelekea zake kwake, akafika mahali mwenyewe, yani njia nzima yeye yafikiria tu, mimi hawa mtoto wangu na mke wangu watakula nini? Hana raha. Lakini akasema wacha tu nimesaidia kwa ajili ya Allah, acha tu niende, tutawakal. Akaenda zao nyumbani, akaenda zake nyumbani Ahmad polepole mpaka alipofika nyumbani akakaa. Mara kidogo kidogo akasikia mtu amegonga, amebisha hodi kwake. Akaenda akafungua mlango. Akifungua mlango akapatana na mwanabiashara. Mwanabiashara yule akamsalimia vizuri, asalamu alaikum. Ahmad akamjibu alaikum salam, vipi hali? Alhamdulillah. Akamwambia mimi namtafuta Ahmad. Ahmad akamwambia ndo mimi, Ahmad mwenye mtafuta ndo mimi. Akamwambia basi Chukua huu mfuko. Alikuwa amebeba mfuko mzito. Chukua huu mfuko. Akamwambia, he, mfuko huu ni wa nani? Yule mfanyabiashara akamwambia, mimi ni mfanyabiashara na kitambo, muda mwingi uliopita nilikuja kukopesha pesa kwa babako, na sasa hivi vile babako hayuko, nimeamua nikurudishie wewe, maana siwezi kukaa na deni la mtu. Ahmad akashangaa akifungua hivi, mfuko umejaa pesa tele. Akafurahi. Akafurahi mwenyewe, akanunua chakula, akanunua chakula cha mwezi mzima mwenyewe. Kisha zile pesa zilizobaki zingine akafungua biashara yake ya samaki, akafungua kibanda chake vizuri pale sokoni cha kuuza samaki. Kwanza na hiyo siku Ahmad hajawahi tena kulala njaa, kwa sababu alikuwa na biashara yake. Hata kile chakula alichokinunua cha mwezi mzima kikiisha, yeye ana biashara yake kule ya samaki. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Hadithi yangu inatufundisha nini? Hadithi inatufundisha ukitoa sadaka na inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki na zaidi kile ulichokitoa. Kwa hivyo watoto wazuri, tusiache kutoa sadaka hata kama ni kitu kidogo, Mwenyezi Mungu atakubariki na zaidi ulichokitoa. Maasalam. Tuonane tena kwenye kipindi kijacho.